Katika operation hiyo maalum tumepata mafanikio yafuatayo. Moja, tunawashikilia watu wawili kwa kukutwa na silaha kinyume na sheria. Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa pili majira ya usiku katika maeneo tofauti huko kijiji cha Mbweni, kata na tarafa ya Namanyere, wilaya ya Nkasi, mkoa huu wa Rukwa. Jeshi la polisi kama nilivyosema, tukishirikiana na vyombo vingine tumefanikiwa katika hiyo operation maalum tumefanikiwa kuwakamata watu wawili. Mmoja ni mwanaume ana miaka 33, ni Mfipa mkulima, na mwingine ana miaka 48 naye ni Mfipa. Wote hawa wakiwa wakazi wa kitongoji cha Mbweni, wakiwa na silaha mbili aina ya gobole ambazo wamezitengeneza kienyeji wakiwa wanazimiliki kinyume cha sheria. Na magobole haya wanatumia wakiwa wanajihusisha na uwindaji haramu kata ya Mruma, tarafa ya Matai, wilaya ya Kalambo, mkoa huu wa Rukwa. Jeshi la polisi lilimkamata mtuhumiwa mmoja huyo, kama nilivyosema, ni mwanaume ana miaka 42, kwa tuhuma za kumuua mkewe ambaye anaitwa Albertina Mazuile, naye ni Mfipa, naye alikuwa na umri wa miaka 42, mkulima Mkristo mkazi wa kijiji cha Kanyarakata. Mwanaume huyo alianza kumshambulia mkewe kwa fimbo katika maeneo mbalimbali ya mwili wake na kusababisha kuvuja damu nyingi kwa ndani, hatimaye kusababisha mauti ya huyo mkewe. Na tunamshikilia, tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi naye tutamfikisha mahakamani. Labda nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa. Moja ni kwamba waishi kwa amani, waache vitendo vya chuki kama hili ambalo naliongelea la mwanaume kumshambulia mkewe, jambo ambalo wangeweza kufikisha kwa wazee wakapatana wakamaliza.